Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri siku hii ya leo, ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi na zaidi na zaidi. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button hivi sasa, kisha alama kengele, alafu twende sawa mtu wangu, au sio? Yes, mara baada ya mchezo kuisha, Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama kawaida yake ameibuka na kurusha dongo kwenda upande wa pili wa watani zake. Anasema mjifunze sasa kushinda mechi ya Afrika bila mabeki 8. Narudia tena, amesema mjifunze sasa kushinda mechi ya Afrika bila mabeki 8. Yes, huo ni ujumbe maalum kwenda kwa Simba. Labda baada ya Simba kuweka mabeki na nini, ameamua kurusha dongo hilo. Okay, anyway, nini maoni ya mashabiki wengine? Anasema Yanga wakipata mtu kama Fabrice Ngoma watafika mbali sana. Anasema kwa hiyo bado unateseka pamoja na kushinda. Okay, anasema huu ndio ushindi wa kwanza kwa Yanga tangu ianzishwe kwenye ligi ya mabingwa. Huna cha kujisifu Ashura. Anasema wanatamani kusema Medeama ni wabovu, ila wakikumbuka walipigwa 5 wanaishia kusonya. Anasema cheza hivyo na Al Ahly alafu uone. Anasema haya tumefurahi, ila Konkoni watu wape Ihefu wakishuka daraja washuke naye. Anasema yeye kweli msemaji haujui kuenjoy mafanikio yako, yani kifupi tuanze mfate. Okay. Anasema wanangu wenzangu, kwanza tujipongeze, pili Profesa Pacome asifananishwe na vitu vya ajabu. Okay, sawa. Anasema daima mbele nyuma mwiko. Huyu anasema mmefunga Ihefu ya Ghana, sisi tumefunga mabingwa wa Afrika. Anasema goli 3 na wala hatulingi na hautasikia kelele kama za jana. Anasema ilikuuma kweli jana. Anasema oya, kama wewe mwana Yanga like hapa. Anasema nani angeweka mabeki 8 dhidi ya Medeama, timu kutoka Port 4. Anasema vibonde kwa vibonde. Anasema kwani hiyo simu ya Mudathiri huwa anapigiwa na nani? Okay, sawa. Anasema ila timu yako iweze kupata ushindi mbele ya Yanga inabidi iungane na timu nyingine mbili. Anasema mwambie Konkoni andae mabegi yake. Anasema sisi hatuna tegemezi kama wao, kila mtu anafunga. Anasema msisahau kama jana walicheza wavulana, leo wamecheza wanaume. Anasema can anyone anaweza watagi F. Anasema kocha mwoga yule da, hivi unaweka beki 9 win hatari. Anasema ndio maana mnapigwa chuma 3 bila majibu, sio kila timu unaenda hovyo. Anasema unashinda unacheza na nani? Anasema ili kundi ailopo Yanga, Simba sasa hivi angekuwa anaongoza kundi. Anasema Simba wana mengi ya kujifunza kupitia Yanga. Anasema leo walikuwa wanakula 10, mganga wao mkali mbwa hawa. Anasema watu wamepigwa GSM kwa maana kwamba kila herufi na goli moja. Se noma sana. Anasema usifananishe mkate na bumunda. Anasema Odo Ali Kamwe leo mmepewa tiketi za bure, kesho yake watu wana comment wanasema yani pamoja na ubovu wa wale jamaa sitaki kuamini kama ameshindwa kuwapiga kama sisi tunavyowakanda Horoya. Anasema ukiona hii timu mbovu lete timu yako, isipopigwa 5-1 nimekaa pale. Anasema naona Diarra kaifanyia kazi homework ya Ayubu ipasavyo. Anasema tabu lala Yanga ni fire. Anasema kwani mmemfunga nani mzee? Anasema Simba haijacheza na Medeama, imecheza na timu namba 2 Afrika. Au sisi Yanga hatuna mabeki 9? Anasema inayofuata ni Gamondi Day, tukiingia wote tunanyoa vipara na tunavaa miwani. Anasema kafungwa Medeama, anayeumia Dunduka FC. Anasema tumeenjoy ball. Anasema wachache hawa. Anasema Ashura, mbona kama mke mwenza umeajiliwa Yanga, dili na timu yako au unaotaka kujifananisha nao sio level yako. Club bingwa wewe ndio ushindi wako kwanza. Ona hawa mara ya mwisho club bingwa ulikuwa hujazaliwa. Anasema furaha maskini huwa ni aidumu, hapo ndo mwisho wenu. Siala na Ahali wanakuja malizia mchezo, yani kwisha habari yenu kabisa, mnacheza na vilema. Anasema yani kuwafunga watu wako 10 uwanjani unajisifu. Yule Soa alikuwa anaikaba timu yake kwa kuahidiwa kusajiliwa. Ngoja kwa Mwarabu mtafundishwa. Comment hizo. Anasema unamfunga Mbeya City alafu unajiplod bro. Nauma sana. Anasema wanatamani waseme tumecheza na Libonda, lakini wakikumbuka na wao tarehe 5 mwezi tuliwakanda 5.
Okay, sawa, anasema kuhusu Al Ahly na Belouizdad niko pale nasubiri mpate pointi moja tu nijiite Mwajuma. Huyu anasema CAF Champions League, anasema hili pira la leo linaitwa pira staki shobo, yani unashambuliwa, unakabwa, unapigwa raha, unakerwa, ukasilike, unacheza lafu unapata kadi nyekundu. Tukisema tumewacha mbali muwe mnaelewa. Anasema kabla hatujajifunza hao mabeki wa kuwawekea pamoja uwanjani, kwanza mnao, tuanzie hapo. Anasema wanapiga kelele, onya, onya tu Yanga kila mtu mfungaji Shubamit. Yes, anasema Simba ichezi na wauza ukwaju Ghana, imecheza na timu namba 2 Afrika. Anasema wanacheza na nani? Mmewanyima uwanja wa mazoezi mkawapa waamuzi uwanja, timu ndogo kwenye orodha ya vilabu hata 40 bora hayupo. Yes bwana, hizo ni comment. Shusha comment yako hapo tuende sawa, alafu yes, tutaona inakuwaje mtu wangu. Hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa.